Mr. Designer ba kama nikiwa na yeye munanuna.
Ya ngoma tunasikiza ngoma kali kwa sababu wote ni wakali hapa, Kish Stopar hapa, Bajo Bakora, alafu mwisho wa siku tunakusikia ngoma zao. Tusikie wana nini kwanza ambacho labda wanaweza kutupa kama freestyle ile, okay? Alright. Nani anaanza?
Popote tu hata mimi naweza nikaanza fresh.
Vyovyote tu, hata mimi naweza nikaanza, sio bwana.
Naweza nikaanza. Najiamini.
Okay, tuanze na Kishi, au sio? Wanamuita Kishi Stopar.
Kish Stopar.
Wait, come on.
I know. I know. I know.
Hello, hello.
I know. Wewe nani usumbue kichwa, nenda zako usiwe kicha. Wewe nani usumbue kichwa, nenda zako usiwe kicha. Na mama linitabiri mimi niwe star, na ndo maana nang'ala kila pande. Na mama linitabiri mimi niwe star, kwani na wake
Ah.
we nataka nisikie milio, nisikie bakola twende, nisikie milio, nisikie bakola twende, nisikie milio, anisikie wanangu namwona mimi na mimi nakona wewe. Pige mako, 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 we na bado pige mako, mako, makofi, nataka nisikie milio. Nisikie milio mama inawacho meneja kanishika kanishikilia, asante Mungu kwa kunipatia mituno na kupa saluti, we unajua.
Inawachoma.
Oh, nasema lolo inauma, sema lolo inauma.
We. Kija, okay, sawa. Hiyo ni raundi ya kwanza, au sio bwana? Tumesikia hiyo. Nataka kusikia raundi ya pili sasa, okay? Okay. We bwana.
Mimi nasema siwezi kumkamata mama. Mimi nasema siwezi kumkamata baba.
Let's go.
Mimi nasema siwezi kumkamata mama.
Twende hapo.
Mimi nasema siwezi kumkamata baba. Na mimi pombe imenilea, na ganja ndo imenisomesha. Na pombe mi ndo imenilea, na ganja ndo imenisomesha.
Afande.
Oh, kukikucha tu nje kwetu purukushani, nyumbani kwetu ndo maskani, wazee wanaingia wanachukua wanachukua wanachukua, nenda shule nikiumwa natibiwa na kazi ile ile ya wazazi, naheshimika kazini mpaka nyumbani, kwa kamata wazee haiwezekani.
Sawa. Wanatoka. Afande.
Ona wanangu wamejaa kwenye ubanda wa baba, wanangu wamejaa. Nikiwa ni mimi hapa mtoto mzee Jabiri Kojani moja wa mituno wa kuvimba.
Oya.
Cheche umo.
Sema ufai kwa afande wali.
Cheza.
Wao waangalii au sio? Kama mzee anavunja sheria wanaweka pale, baadaye tunakujielezea mbele. Sasa huwezi kumkamata kisa nini tena? Wewe ufai upige zoefu una. Okay, bado unaona kama
Uliniambia sogeza, nami nikasogeza, ukasema tamuongeza dada wao.
sogea, sogea kwa hapa. Sogea kwa hapa.
Uliniambia sogeza, nami nikasogeza, ukasema tamuongeza dada. Kama tamu ilambe, mama ilambe, kama tamu ilambe.
Lamba. Lamba mama. Lamba. Lamba.
Kama tamu ilambe, mama ilambe, kama tamu ilambe.
Lamba.
Oh baby, oh baby, nakupenda mpaka naumwa mie.
Lamba. Basi we bana. Ila naimba sana. We mda mwenzio sogea hapo. Ingine miwili safi kutoka kwa Bajo na mzigo kutoka kwa Kish. Ni ngoma kali. Wakati unanitumia hizi ngoma nimesikiliza hivi nikasema kweli mmeweza kukopi. Wewe nani tena? Inaweza kukopi kabisa na game lilipo sasa hivi. Sawa kabisa, exactly kabisa. Sasa nataka nisikize tu. Tuanze na ipi? Tuanze na yoyote ile kwa sababu zote kali. Okay. Tuanze na Kish. Kwa sababu mwanzo tulianza yeye kwenye michano pia.
Ah, sawa. Sawa bro.
Hii ngoma inaitwa My Everything.
Yeah.
Kwenye singeli tunategemea majina yake yanakuwa ya Kiswahili. Sio mbaya, unajua eh? Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwamba Tujaribu kuutanua mziki pia.
Ndio.
Yeah, so my everything waimbe wengine tu na sisi tunaweza kuimba my everything na watu wakaelewa.
Kabisa kabisa. Sasa hivi umeingia watu wengi sana, tofauti na mwanzo unajua. Alafu una vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo yani unabidi utumie nguvu sana. Yaani kama hapa kiwanda cha Singeli au kiwanda cha muziki.
Zamani mlikuwa mtumii nguvu. Kwa nini sasa hivi mtumie nguvu?
Kwa sababu gani unajua muziki umeingiliwa. Yaani sasa
Okay, zungumzia mziki kuingiliwa. Nani ameuingilia mziki?
kaka muziki wewe mwenyewe ndio kiwanda cha Singeli ndio unakiondesha.
Ndio.
Sasa
Nataka kusikia kutoka kwako bwana. Hata kama najua nataka kupata picha yako labda. Nani ameuingilia mziki?
kwa sababu muziki ulikuwa mwanzo unachukuliwa kama wa kiuni. Lakini sasa hivi umekuwa ni international, kwa sehemu yote unaweza kufanya na ukaonekana una maana na ukasikilizwa na kila mtu, wakubwa, watoto, watu wazima, kwamba upo vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wametoka kwenye mziki
Yaani watu kutoka kwenye Bongo Flava eh? Ndio kwa mwache. Wamekuja kwenye singeli.
kwenye Singeli. Kwa hiyo ndio maana mziki umekuwa ni mgumu sana, kwamba mwenyewe watu wa Singeli wali ya chini, kwamba mtu mwingine anaweza kuwa na Mungu ujue kipaji inakuwa mdogo, ya uwekezaji wetu ni mdogo.
Uwekezaji wetu mdogo. Sema Sasa wamekuja wawekezaji.
Ehe. Kwa hiyo mziki wanaofanya umekuwa na thamani kubwa kushinda mwanzo ulipokuwa unadharaulika.
Endelea. Endelea. Je, unadhani ujio wao ni mbaya, umeathiri singeli au ni ujio mzuri?
Ujio wao ni mzuri, sio mbaya, ni mzuri. Kwa sababu umezidi kutusogeza mbele tulipokuwa tunadharaulika, sasa hivi tunaheshimika, kwamba sasa hivi ukifanya kitu fulani mtu anatamani kukujua ni nani na unafanya nini.
Unadhani kwa ukali wa ngoma pia umechangia na ujio wao jamaa? Yaani ngoma jinsi umefanya kazi, labda pia ulikuwa pia unao umelizingatia katika ufanyaji wako wa kazi.
Hapana, mimi mwenyewe kila nikifanya ngoma natulia, nataka nifanye kitu kizuri, sitaki nifanye imradi nimefanya. Nafanya kwamba sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo siwezi kufanya kukurupuka tu kila jambo nikufanye niharibu, hapana.
Mimi najua muziki ni ushindani. Itakuwa umeshindana. Umeangalia ngoma ambazo ziko sokoni ukasema mimi napeleka jiwe langu ili ukiwa unajiamini. Ngoma gani uliiweka mbele wakati unaifanya hii ukasema hii nataka nikapige zile pale zote? Au nini? Ngoma gani ambayo ulikuwa iko kichwani kwako ina roll?
Kusema ukweli kaka, hapana, kwa sababu ngoma zote ni kali, hakuna nyimbo mbaya. Mimi bali tu nafanya mwenyewe muziki, najua kabisa huu nikifanya kwa mashabiki wangu wataenjoy na watafurahi, kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao.
Sawa. Tena kwenye ngoma mnasemaje? Sawa. Msikilizaji, wewe una jukumu moja tu la kuniambia ipi kali. Je, kama zote kali niambie, kama zote zisafiri ziende gengeni niambie. Natupa moja moja kutoka kwa jamaa. Sitaki maneno mengi, tutaongea vizuri.
Sawa.
Okay, naanza na hii hapa, okay?
Kitu kwenye makaratasi kipya kimeshuka. Yaani nyinyi
Nyukwa.
Kama nikiwa na yeye munanuna, sabona mutanuna sana. Mahaba tu changu ndo chake, cha kwake ndo changu, mwili wangu wake, wa kwake ndo wangu. Hawana, hawana la kusema, hawana, hawana, hawana la kusema, hawana. Wendo wangu my everything, mimi kwako ndo sioni. Wendo wangu my everything, mimi kwako ndo sisikii. Wendo wangu my everything, mimi kwako ndo sioni. Mazoea najua unanitania, chunga sana na maneno ya wambea, chono sije niacha nikajifia, mamtu sizo maneno ya wambea, ongeza upendo penzi letu lichechidia, wetulia subiri siku ya kukua, tuwaonombea vile kuchona simamia. Hawana, hawana la kusema, hawana, hawana, hawana la kusema, hawana. Wendo wangu my everything, mimi kwako ndo sioni. Wendo wangu my everything, mimi kwako ndo sisikii. Wendo wangu my everything.
Sisi.
Roho napotokaga tunawaumiza roho.
Ai.
Chukua, chukua, chukua yote yako, chukua, chukua, chukua yote yako.
Nipe, nipe, anipe kweli. Lete, anipe. Mama yote yangu. Kuna sehemu nasikia kama kuna utamu. Pam, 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 pam. Naona kitu kimoja kitamu hivi. Congratulations, ngoma kali.
Asante.
Na ngoma kali. Na kikubwa nilichokipenda kuna Gita hii ilipigwa live au ndo kachora ya kuchora?
Live live huyo.
Eh.
Sasa hivi haya maneno ya live ukute sio live wala nini.
Naweza
Kwa sababu
Ah, sasa hivi kwa upigaji huo ni live.
kumleta huyo mtu.
Ni nani kapiga hii gita?
Inawezekana nikamleta huyo mtu. Amosi.
Amos namjua. Amos ndio kakaa humo.
Amosi.
Ndio maana kuna uzito. Kuna vitu vinapatikana kabisa safi.